Bwana, hali gani na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo huwa unapata kujifunza njia rahisi za kutengeneza pesa pamoja na maujanja ya kimtandao kirahisi kabisa. Siku ya leo katika video hii nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kutengeneza account ya AJIRA Portal na utaweza kupata fursa za application kwa ajili ya kazi kirahisi kabisa. Kama unavyoona hapa ukurasa wa mwanzo tu kabisa, unaona hizi zote zinakuwa ni kazi ambazo zinawekwa na hautoweza kuapply ama kupata kazi hizi ambazo zinakuwa uploaded huku isipokuwa tayari una account ya AJIRA Portal. Kwa hiyo ambatana nami nikuelekeze kirahisi kabisa namna gani unaweza kutengeneza account na namna gani unaweza kutuma maombi kupata kazi ambazo zinakuwa zimeainishwa hapa. Lakini pia kwa hiyo utaweza kufanya haya yote katika simu yako ya mkononi kirahisi kabisa. Mahitaji ambayo unahitaji kuwa nayo kabla hujaanza hivi vitu, au unaweza kuanza lakini taratibu ukaendelea kuupload, ni pamoja na vyeti vyako pamoja na taarifa zako zote. Ina maana zote zinakuwa katika mfumo wa PDF na unakuwa nayo katika simu yako mkononi. Ina maana kwamba ukifanya mwenyewe itakuokolea gharama nyingi na kukurahisishia kufanya vitu vyako mwenyewe binafsi. Lakini kama utaamua kwenda kufanya stationery au mtu kukufanyia, inaweza kukugharimu pesa ndefu, lakini ni kitu ambacho ungeweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nimekuwekea link ambayo itakuleta mpaka hapa kwenye hii tovuti. Cha kufanya baada ya kufika hapa sasa, utagusa sehemu hii ya juu kabisa hii kwenye hivyo vibaa vinne. Ukigusa hapo, kwa kuwa ni mara ya kwanza, sasa utagusa sehemu hii imeandikwa register kama jinsi ambavyo inaonekana hapa. Kwa ukigusa hapo register, utakwenda kujisajili. Unatakiwa kuwa na email yako, utatengeneza password, lakini hiyo password ambayo umetengeneza hapo juu utaithibitisha hapa na kisha kubofya kitufe cha register tayari kuwa na account. Kwa hiyo tutakwenda kufanya hivyo haraka haraka. Okay. Mpaka hapo tayari nimejaza haraka haraka, na baada ya kujaza utagusa sehemu hii ya register. Ukigusa register itarudi kama hivyo, unaweza kusave password yako na itakwambia registration success, na wametuma email kuelekea kwenye account ambayo email umejaza pale juu. Kwa hiyo cha kufanya, unaingia kwenye email yako, una check kama kuna email yote umetumiwa, na kisha utapata link kwa ajili ya kuingia kwenye account yako kirahisi kabisa. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutakwenda kwenye email kuangalia email ambazo zimeingia. Okay, nimefungua application ya Gmail na sasa inaonekana email hii hapa imeingia kabisa, imeandikwa AJIRA Portal. Ikitokea ukafungua email yako hautoiona hapo. Unachotakiwa kufanya ni kugusa hapa. Unachotakiwa kufanya ni kugusa sehemu hii. Baada ya kugusa hapo, uta select either hapo utacheki kwenye promotion kama hiyo email kutoka AJIRA Portal itaonekana. Kama isipoonekana, unaweza ukaja chini kabisa huku na kugusa sehemu hii hapa imeandikwa spam. Vyovyote vile inawezekana isiingie moja kwa moja kwenye inbox ikaificha, lakini email itakuwa ikisomeka kama jinsi ambavyo inaonekana hapa. Kwa hiyo cha kufanya utaigusa, ukishaifungua kama hivyo, itakwambia kwamba please activate account for, itajaza ile email ambayo wewe umeijaza pale. Kwa hiyo cha kufanya utagusa link ambayo iko hapa, na hii link ndio ambayo itakuwezesha wewe kuactivate na kuingia moja kwa moja kwenye dashboard kuanza kutoa taarifa zako na kuapply kazi. Kwa hiyo utagusa hiyo link ambayo imeandikwa activate your account. Ukigusa hapo utachagua browser yako. Okay. Kama unavyoona itakupa ujumbe kwamba your account is activated. Account activated, na maana tayari sasa kinachofuatia ni kujaza email yako, password na kuingia kwenye dashboard yako ama account yako tayari kwa ajili ya kufanya kuupload taarifa zako ili tayari kuweza kuomba kazi. Kwa hiyo tutajaza email yetu. Kama ulisave utaweza kuiona hapo kirahisi kabisa. Kwa hiyo itaingia, ita login. Baada kugusa hivyo na kujaza taarifa, mwanzoni utaona profile inaonekana kama hivi, lakini tujaribu kurefresh. Kwa hiyo utakuwa ukijaza taarifa zako.
Jinsi ambavyo unajaza taarifa zako, account inakuwa profile inajaa mpaka inapotakiwa ifike 100. Kwa hiyo kama tayari utatoa taarifa zote kama jinsi ambavyo unahitajika, profile yako inatakiwa ifike 100 na kisha tayari kuweza kuapply kazi. Kwa hiyo nitakuwa nikikuonesha namna gani unatakiwa kufanya hizo kuupload taarifa zako, lakini pia tutakuonesha mpaka pale ambapo account itakuwa tayari imeshafikisha 100% inaonekanaje na nini ambacho taarifa gani ambazo zimetolewa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, ili kuanza kutoa taarifa zako za msingi, utagusa sehemu hii hapa. Sehemu hii ndiyo sehemu ambayo utaweza kufanya mambo mbalimbali kwenye akaunti yako. Ukigusa hapo utaona kwanza kabisa kuweka picha, utagusa sehemu hii. Mfano nikigusa hapo utaona na nihitaji nichague wapi picha yangu ipo, aidha kwenye file, vyovyote ambavyo unaweza utachagua picha yako, na hii picha ndio itakuwa picha ya msingi ambayo inakutambulisha wewe kama passport size. Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa ni vitu mbalimbali. Dashboard ndio hii hapo ambapo tumetoka. Hapa kutakuwa kuna personal details zako, tutahitajika kuwa na academic qualifications, vitu mbalimbali, vyeti vya form 4 na taarifa zako, lakini pia professional qualification, mambo ya vyuo, language ambazo naongea na usanifu wake, taarifa zake, pamoja na working experience, training and workshop, computer literacy kama umesoma computer, utajaza taarifa za marefali na attachment zingine, pamoja na kuthibitisha vile vyote ulivyovijaza hapo juu. Lakini baada ya kufanya yote haya utaweza kuona CV yako hapa chini kabisa ikiwa imeshajitengeneza moja kwa moja. Kwa hiyo tukianza na sehemu ya kwanza kabisa, personal details. Hii ndio sehemu ambayo itakuwezesha wewe kujaza taarifa zako binafsi. Hii sehemu hautosumbuka sana kwa sababu ukishajaza tu namba ya NIDA automatic taarifa zako zote zitasoma. Kwa ukijaza namba ya NIDA utagusa sehemu hii send na taarifa zako zote zitaonekana hapo. Kwa hiyo utashuka tu chini na kujaza sehemu hii ya country, utagusa, ukigusa hichi kitufe hapa utaweza kuona country, utachagua, utajaza namba ya simu, utajaza mji unaoishi na vitu vingine kama hivyo. Current post address, utajaza sanduku la posta na kugusa sehemu ya save. Tayari taarifa zako zitajisave kirahisi kabisa. Twende sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya msingi kabisa ni academic qualifications. Academic qualifications, sehemu hii sasa utakuwa ukijaza taarifa zako za elimu ulikosoma. Hapa tutaanza na mfano, tukigusa education level, utaanza na watu wengi huwa wanasahau level ya kwanza kabisa, O level. Kwa hiyo nakushauri usisahau hii kwa sababu ni ya msingi sana. Kazi zingine unaweza kukosa kwa sababu hujaweka cheti cha form 4. Kwa hiyo utaanza na O level, ukigusa hapo utajaza taarifa zake, baadaye utakuja kuadd taarifa zingine, utagusa advance. Kama umesoma advance utaendelea na vitu vingine kulingana na jinsi ambavyo binafsi yako umesoma. Kwa mfano kama ndo unaweka O level, ukigusa O level utachagua hapa, nimechagua O level, taarifa ya kwanza ya O level. Ukimaliza hapo utagusa country ambayo umepata hiyo elimu, utagusa hapo, utajaza institute name, lakini pia utachagua sasa cheti cha elimu husika ambayo umeijaza hapa juu, lakini pia utachagua program name hapa chini. Umeona ni automatic yashajichagua. Utajaza mwaka mpaka na index number yako, utajaza matokeo yako hapa chini katika mfumo ambao unaonekana, na kisha kugusa save. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, una uwezo wa kuja kama inategemea na elimu ambayo umejaza. Kwa hiyo kama una transcript utagusa hapa kwa add transcript, lakini hii verification certificate pia ni ya muhimu, lakini sio lazima. Kwa hiyo ukishajaza certificate kule juu, unakuja kujaza na transcript kama unayo. Ukigusa sehemu hiyo ya add, utachagua hapo na pia kuisave. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya academic qualification. Kwa hiyo sasa sehemu hiyo ya academic qualification, baada ya kuwa umejaza taarifa kama nilivyokuonyesha, Ukiwa umemaliza, taarifa hizo zitaonekana kama summary hapa chini. Hii ni mfano wa account ambayo nimekuambia tayari tumeshaifanya. Kwa hiyo mfumo wake utaonekana hivi, utaonekana kuanzia O level, ulisoma wapi, shule, advance na shule iliyosoma, degree, kila kitu taarifa zake zitaonekana kama hivyo, kirahisi kabisa. Ukija kwenye upande wa academic transcript, utaweka transcript ya chuo kwa kama kozi yako uliyosoma mwenyewe unaifahamu, kwa hiyo uta add taarifa zake kama jinsi ambavyo nilikuonesha kama hivyo. Utaweza kuview document ambazo utakuwa umeziadd. Kama una chochote unataka kuadd transcript nyingine, utabonyeza kitufe hichi kirahisi kabisa. Kwa hiyo nilikwambia verification certificate hii sio ya msingi sana. Kwa hiyo twende sasa sehemu ya pili, sehemu nyingine ambayo ni professional qualification. Kwa hiyo professional qualification sasa hapa utakuwa ukijaza taarifa zako za vyuo. Kwa hiyo utaselect kitufe cha, utabonyeza kitufe cha kuadd na utaanza kujaza mahali ambapo umesoma pamoja institution, utajaza course name, utajaza mwaka pamoja na mahala mwaka wa kumaliza. Kwa hiyo ni taarifa za chuo au professional qualification. Okay, kwa nikikuonyesha mfano wa akaunti ambayo tayari tumeijaza. Kwa nikikuonyesha mfano wa akaunti ambayo tayari tumeijaza, kama nilivyokuambia professional qualification unaweza kuadd hapo kwa kugusa sehemu hii. Kwa hiyo hapa tayari kuna qualification hii moja tumeiadd ambayo ni okay, unaweza ka view, ka download file kwa view, lakini kuadd kama nilivyokuambia utajaza taarifa hizo, kila kitu ukisha choose file tayari inakuwa imeshajiongeza kama hivi na itaonekana hivi. Kama umesoma level nyingi zaidi utaendelea kuadd na inakuwa rahisi kama hivyo. Okay, twende sehemu nyingine sasa ya language proficiency, masuala ya lugha. Kwa hiyo utagusa sehemu hiyo. Ukigusa hapo ili kuadd taarifa, kuongeza taarifa zako za lugha, utagusa sehemu hii. Kwa hiyo baada ya kugusa hapo utaongeza sasa taarifa zako za lugha. Utagusa sehemu hii ili kuselect lugha ambayo unazungumza kama jinsi ambavyo inaonekana hapo, na utachagua kama kwenye kuzungumza uko vizuri utaselect hapo, kama kwenye kusoma uko vizuri utagusa hapo, kama kwenye kuandika upo vizuri au haupo vizuri utachagua kulingana na jinsi ulivyo, na baadaye kugusa sehemu hii ya save. Kirahisi kama hivyo. Hiyo ni lugha. Twende sehemu nyingine sasa. Sehemu inayofuata ni ya working experience, uzoefu wa kazi. Ukigusa hapo uta select hapa ili kuanza kuongeza taarifa za kazi. Kwa hiyo utachagua hapa mahali ulipokuwa unafanyia kazi au organization, utachagua hapa, utajaza title ya kazi uliokuwa unaifanya, supervisor jina lake, namba yake ya simu, address yake, institution uliokuwa unaifanyia kazi pamoja na responsibility ambazo ulikuwa nazo. Pia cha mwisho utajaza starting date uliokuwa na siku ulioanzia kufanya hiyo, na baadaye your current date na siku ya mwisho. Kwa hiyo utamaliza kwa kugusa save. Kwa hiyo hapo sasa nikikuonyesha mfano wa working experience ambayo tumeijaza. Haya, huu ndo muonekano wa working experience ambao tumejaza kama unavyoonekana hapo. Mfano institution inaonekana hapo, position kutoka tarehe hiyo mpaka hiyo, unaona. Unaweza kuedit na kudelete vyovyote, utaadi kulingana na jinsi ambavyo mahali kadha kadhaa wewe umefanya kazi. Kwa tukija sehemu nyingine sasa tutazame sehemu inayofuata ya training and workshop. Ukigusa hapo utaweza, ukifika hapo sehemu hii ya training and workshop attended, utajaza kama kuna vitu vingine vya ziada ambavyo umevisoma, yani si kukuongezea sifa za ziada. Mfano ukigusa hapo utaadi, utaweza kujaza ulisoma Kozi gani ya ziada, institution gani, utachagua faili kama kuna cheti, lakini utatoa maelekezo pamoja na tarehe ya kuanza na tarehe ya kumaliza. Kwa hiyo nikikuonyesha mfano wa account ambayo tayari tumejaa, huu ndio mfano. Unaona hapo training name, entrepreneurship na nini, utajaza certificate na vitu vingine. Kama hamna certificate pale kwenye sehemu ya kuupload sio lazima, unaweza ukaacha, lakini itajisave kama hivyo. Kwa hiyo kingine ni kwamba kingine ni computer literacy. Elimu yako juu ya masuala ya kompyuta. Kwa ukigusa hapo utaweza kuadd. Sehemu ya kuadd ni kama kawaida hapo. Ukigusa utajaza uwezo wako wa kompyuta, aina ya program kama Microsoft Excel, utajaza uko vipi, good, very good, good au fair, pamoja na kuattach file. Lakini sio lazima kuattach cheti, kama unacho unaweza kuattach. Kozi zilizopo au ujuzi uliopo ni huu hapo. Kwa hiyo ukimaliza utabonyeza save kirahisi. Kwa hiyo sehemu nyingine iliyopo ni juu ya referees. Referees hapo utaweza kujaza taarifa zao za msingi, ikiwemo utajaza full name, institution, organization afanyia kazi, telephone, jina lake, title yake, email address, basi kirahisi kama hivyo. Kitu kingine utajaza attachment zingine kama uko nazo za ziada za kukuongezea vitu vingine. Kwa hiyo attachment ni unaweza kuattach sasa vitu vifuatavyo. Kwa hiyo kwenye attachment hapa kitu kilichokuwa cha msingi sana ni birth certificate. Hii ndio kitu cha msingi sana. CV unaweza kuattach, lakini sio ya msingi kwa sababu wao wenyewe wanavyotoa taarifa hizi, baadaye utaweza kuona summary ya CV yako. Lakini hii deed poll au affidavit ni kama tayari cheti chako kilishakuwa na shida na nini, una affidavit unaweza kuweka hapa, na au na recommendation letter unaweza kuweka, lakini kama mambo yako yako sawa utaweka tu birth certificate. Kingine baada ya hapo ya attachment hizo zingine ni sehemu ya mwisho ya declaration. Kwa hiyo declaration utagusa hapo na kumalizia kubofya hapa kutiki. Kwa ukitiki hapo utakuja kugusa hapa kwamba una declare kwamba vyote ulivyotoa ni sahihi na ni taarifa zako. Na baada ya hapo utagusa sehemu hii ya CV. Gusa sehemu ya CV, kwa kuwa umeshatoa taarifa zako zote, utaweza kuona hapa. Utaweza kuona hapo CV yako baada ya kutoa taarifa zote na kuupload kila kitu kirahisi, na utaweza kuiprint CV yako kirahisi. Lakini pia kwa kusisitiza ni kwamba hakikisha vyeti vyote ambavyo una upload katika Ajira Portal ni vyeti vyako ambavyo vimethibitishwa na vimegongwa muhuri na mwanasheria. Ukishindwa kuweka vyeti ambavyo vimegongwa muhuri na mwanasheria, basi utakuwa kila ukiapply kwa ajili ya kazi utakuwa ukikosa kazi hiyo kwa sababu tu vyeti vyako havijagongwa muhuri na mwanasheria. Okay, sasa nikuoneshe mfano sample. Ukigusa pale kwenye sehemu ya CV baada ya kuwa umemaliza application zote, kisha soma 100, ukija sehemu ya CV itakuwa inaonekana hapo kama hivyo, personal details, language, academic qualifications, professional qualification, kama hivyo kirahisi kabisa. Qualification yako itakuwa ikionekana kama hivyo. Kwa hiyo sasa cha mwisho cha msingi ni namna ya kuapply kazi. Baada ya kuwa umemaliza kila kitu, umesha upload kila kitu kama nilivyokusisitiza, vyeti vyote viko sawa, vyeti vyote viko sawa. Kwa hiyo baada ya kuwa umemaliza kila kitu, step zote umemaliza na jinsi ya kuapply kazi sasa, baada ya kuwa umeshamaliza hatua zote, hapa itaonekana iko 100%. Sasa unaweza kufanya application ya kazi. Kwa hiyo kuapply utagusa sehemu hii hapa juu hapa. Kwa ukigusa hivyo vidoti utakuja sehemu hii ya vacancies. Ukigusa vacancies utaziona kazi hapo. Hizi ndo kazi zote. Kwa hiyo zitakuwa zinajieleza kama hapo. Unaweza kugusa sehemu ya more details ukasoma mahitaji ya kazi, ni kazi gani na nini. Ukijiridhisha ndio kazi ambayo wewe unahitaji, utagusa sehemu hii apply. Rahisi kama hivyo. Otherwise unaweza kuendelea mbele.
Lakini pia una uwezo wa kuja, lakini una uwezo kugusa hapa juu kama kawaida na kuja sehemu hii ya home. Baada ya kuja home, utaweza kuona kazi zote hizi kulingana na jinsi wewe mwenyewe ambavyo elimu yako inakuhitaji kufanya kazi gani. Kwa hiyo utaona kazi zote. Kwa hiyo kila kazi inaonyesha na kila profession fulani inakuwa na idadi yake ya kazi. Mfano mambo ya research and science and biotech utaona hapo idadi yake ni 4. Kwa hiyo kama ni vitu vyako sasa ambavyo unataka ku-apply utagusa kama hivyo na utaendelea kufanya hiyo kazi kirahisi kabisa. Kwa hiyo link ya kujiunga na kila kitu nimeweka kwenye description hapo chini, utagusa na kuanza kufanya application hizo kirahisi kabisa. Hii ni Maujanja Zone, kisha msubscribe ili kuendelea kujifunza na kupata maujanja mengine kama haya kirahisi kabisa.